Ya kaunti zilizoathirika zaidi na mabadiliko ya tabianchi, huku ukosefu wa lishe bora ukisababisha watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 kuathirika pakubwa na tatizo la utapiamlo. Sasa Kikundi Cha Vijana Cha Baraka kimeanzisha mradi wa unyunyuziaji maji mimea ili kukabiliana na tatizo hilo. Haya yanajiri kufuatia kukosekana kwa mvua ya kutosha kwa takribani miaka 3.
Sasa hii maneno ya climate change ni kulingana na hiyo ukame, ndio sababu tumeanza kupanda hizi ya magunia ambayo haitumii maji. Nikiwa na mtungi yangu maji nitapata, nikiwa na mtungi moja maji naweza weka yote mbili. Kulingana siwezi weka chini. Kuweka chini saa hizi kulingana na climate change haiwezi kuwa. Sasa kwa hii magunia ndo tunaona inakuwa vizuri na inatumia maji kidogo ambayo haina kasi mingi sana ya kumwagia maji. Ukipata mtungi yako mbili umemwagia kama nne. Ukipata tena ingine unamwagia nini? Yaani unasonga tu. Tuliform group ya watu 10, tukaamua tufanye ukulima hapa hivi. Ukulima yenye tunafanya ni ya spinach, kama mnaona ni spinach tunafanya hapa ndani ya hii shamba. Na pia tuko na space kidogo kama group. Tulikuwa tunaomba space zaidi sababu katika mboga inasaidia sana katika jamii. Inasaidia watoto wadogo, inasaidia wamama wajawazito kwa ile afya.
Nutrition hii inasaidia sana, hizi vegetable inasaidia sana kwa watoto hivi, hii mboga inasaidia vizuri sana kuunda hata mwili kwa kitu kama hizo. Sasa sisi tu ndo nimeamua kama mkulima nipige kuliko kwenda sisi kama youth kwenda kurandaranda ama kukua idle. Sasa imebidi tu ingia kwa shamba, gusagusa tu mchanga kidogo na mambo sana, kama miaka 3 bila kupata mvua. Sasa ili ndo tumetumia hii jinsi ya kupanda hizi ni sababu mvua imepotea kabisa. Tumeona hii ni kitu rahisi ambayo utaweka maji. Maji ukiweka kama mtungi mbili hivi imeshaingia na imekuwa mzuri sana. Sasa kama ukiona kisima imekauka sasa.